Hali gani? Jana tuliishia kwenye simulizi yetu ya Until We Break Up, mpaka tutakapoachana, pale ambapo nimerudi zangu nyumbani baada ya kutoka kwa Rithan na mkuta Melanda anaangalia TV, halafu kaweka popcorn mapajani huku mtoto akiwa amekaa juu ya meza. Ni jambo ambalo liniumiza sana, nikawa najiuliza labda mimi sijui malezi. Simulizi hii ameandika Sam Dafur na msimuliaji wako kila siku ni mimi Fadhil Kirundwa. Labda mimi sijui malezi ya kisasa, kwa kuwa ni mwanaume. Hivi ndivyo wenzangu mnalea watoto wenu? Mnalea hivi? Yaani mapajani mwake ameweka kopo la popcorn ambazo alikuwa anatafuna, halafu mtoto amekaa juu ya meza. Kuna watu wanakera. Umetoka wapi? Kwa hiyo umekuwa Tyson siku hizi, si ndio? Au Muhammad Ali? Au Mandonga mtukazi? Lilikuwa ni swali kutoka kwa Melanda. Kwa nini unamweka mwanangu juu ya meza? Nikamuuliza. Nani amekwambia huyu ni mwanao? Unapomwona hapo amefanana na wewe au unajishobokesha tu? Akanisogelea Melanda na kuniambia, umeenda kwa Lucy kumpiga, si ndio? Amekukosea nini? Nikamwambia hana adabu, ulitaka nimchekee? Nimempiga makofi na kitaka kashtaki. Hapo polisi sijawahi kuogopa hata kidogo. Hivi unajivunia nini wewe mwanaume? Huna lolote na hata mtoto sio kwako. Kisha akanipiga na kopo la popcorn na akaondoka zake. Nilibaki nimesimama nikiwa natetemeka mwili, huku kauli mbili tata zikipita ndani ya kichwa changu. Mosi ni kuhusu mtoto sio kwangu, na pili kuhusu mwanaume ambaye ni baba yule mtoto. Je, ni nani? Iko hivi. Niliwahi kusikia kuhusu mtoto sio kwangu, na niliwahi kusikia kwamba nikiondoka kuna wanaume wengine wanakuja nyumbani kwangu. Lakini kauli hizo sikuzipa umakini. Nilijishikilia kwa sababu sikutaka kumfanya mtoto akose amani. Kitanda hakizai haramu. Mwanaume wa ndoa aambiwe mtoto sio kwake. Ungechukua maamuzi gani kama wewe ndo mwanaume? Umegharamikia mimba, mtoto amezaliwa, umemlea hadi kuwa, halafu siku moja tu mtu aseme sio wako. Sio mtu kutoka nje, bali ni mama wa mtoto wako ndo anakuambia hivyo. Nani anajua mambo mengi kuhusu Melanda? Niliona ni Rithan, rafiki yake wa Chamazi Magengeni. Nilifahamu kwamba Rithan angeniambia mambo mengi ya siri kumhusu kuliko wale wanyapombe. Hata hivyo, wale wote nilishazingwana nao. Hakuna kitu ambacho ningeambulia zaidi ya vichambo. Tungechambana, mwisho wa siku ningewatoa ngeu na ningefungwa. Rithan na Melanda walikuwa ni marafiki wa muda mrefu, tena mshauri wake wa kwanza katika mambo muhimu. Huyo ndio alikuwa mshenga wa biharusi. Ongeza na hili lingine kuhusu Rithan, walikuwa wakiitana BFF, yani best friend forever. Kwa hiyo walipeana siri nyingi sana tangu wakiwa chuo hadi walipoingia mtaani kupambana na maisha. Sasa hata ukiona siri ndio ufiche BFF wako? Haiwezekani. Niliimani Rithan anafahamu mambo mengi kumhusu Melanda. Niliangalia saa yangu ya mkononi, ilikuwa ni saa 2 usiku. Nje kulikuwa na kiwingu kidogo ambacho kilitishia mvua, ila mbele ya gari kuna nini ambacho kingeharibika? Hakuna. Sikumwaga Melanda ambaye alikuwa chumbani, sikujua anafanya nini. Nikaifikiria safari ya Mbezi tu Chamazi. Kulikuwa na umbali, lakini matatizo na msongo wa mawazo ukanikumbusha kuwa pale sio mbali kama nina shida. Usiku ule ule sikuona kama ni mbali. Niliwasha gari langu hadi nyumbani kwake. Nilikuwa napajua na sikutaka kumpigia simu hadi nilipofika, sababu ningemshtua na pengine asingenipa ushahidi mzuri. Si mnajua simu kwa uongo eh? Bas, baada ya kufika nilimpigia sana simu Rithan lakini hakupokea. Nilisikia simu yake ikiita kwa mara ya kwanza, ila mbeleni haikusikia tena. Kama sio kupunguza sauti basi aliitoa mlio kabisa. Moyoni nikaumia. Kwa nini ameshindwa kupokea? Ina maana anaujua ukweli? Melanda amemwambia kama mimi naenda kwake? Nikajiuliza maswali mengi yasiyokuwa na majibu. Nikaganda pale getini kwake kwa muda mrefu sana, nikifikiria uamuzi gani nichukue. Sikupata majibu. Nisamehe Johnson, nimeshindwa kuja kukufungulia. It's too late. Naona nimekukosea sana. Sitakuwa na la kusema na niko tayari kuhukumiwa na wewe. Maamuzi yoyote utakayochukua dhidi yangu kuanzia sasa upo sawa. Rudi tu nyumbani.
Message kutoka kwa Rithan ili nitaka kuondoka. Naondokaje sasa ikiwa nimekuja kwa ajili yake? Nimhukumu kwa lipi? Anajua nini nataka? Nikaona ananichanganya. Nikamtumia meseji. Shem lake, hakuna shida yoyote. Nimekuja kwako, kuna mambo muhimu nataka tuzungumze. Njoo, niko nje na kusubiri. Au kama ikiwezekana basi nifungulie tuzungumze vizuri. Naomba unielewe Johnson. Kiukweli nafsi yangu ipo katika kitubio kwa yanayoendelea katika maisha yako. Nisamehe mimi. Natamani kuja na tuongee, lakini hapana, sitaweza. Nazungumza na Mungu wangu ili niwe huru. Rudi tu nyumbani, tutaongea kesho. Ujumbe katika simu yangu kaingia. Alikuwa ni Rithan akinisisitiza niondoke. Anaongea na Mungu wake. Kwani nyinyi mnamuelewa Rithan? Sasa huyu Mungu anamueleza nini? Kwa nini asije tuzungumze? Kisha akarudi akaendelea na Mungu wake? Yalikuwa ni maswali ambayo yananiumiza kichwa changu. Nikajaribu kumpigia lakini hakushika simu. Nikapiga tena na tena ila hakushika, ijapokuwa simu ilikuwa inaita. Moyoni nikaumia. Nikatamani nivunje ile simu sababu imekuwa kama mzigo na sio kifaa cha mawasiliano tena. Nilimfahamu Rithan, hakuwa mtu wa kunipuuzia hata mara moja. Mara zote ambazo nilimhitaji basi alikuja kwa wakati, tukazungumza na mwisho alinipa ushauri, hata kama ingekuwa saa 8 za usiku. Leo hii hashiki simu yangu, hata kama alikuwa akisikia. Niliumia, sio kawaida. Kupuuzwa kunauma nyie, hasa ukiwa na shida. Baada ya kusubiri kwa muda mrefu, nilimsubiri Rithan bila mafanikio. Niliona sina sababu ya kuendelea kumsumbua. Niliondoka na aibu zangu. Mwili ukanitetemeka. Nikafika Chamazi Pub, nikaweka kituo nikiimani kuwa pombe na muziki vingenitoa katika msongo wa mawazo niliokuwa nao. Kulikuwa na bendi ya msondongoma wakitumbuiza. Nikaipa sikio huku nikinywa pombe. Sikuwa mpenzi wa muziki, maeneo ya walevi wala ulevi, lakini nilikunywa pombe. Nikacheza muziki na kuwatazama watumbuizaji. Nilikuwa na kunywa kuliko kawaida. Sikuchagua pombe, kila iliyopita mbele yangu nilikunywa. Inatosha. Kwa nini usiondoke? Ni mhudumu aliyejawa na huruma nadhani. Una mpenzi? Hapana. Haya mambo yaelewi. Endelea kuhudumia wateja wengine, au sikia? Unamjua Rithan? Sijui hata nilitaka kusema nini hadi nilimuuliza swali hili. Nikainuka bila hata kusema lolote. Nilirudi tena katika gari langu nikawasha. Kabla ya kuondoka, kichwa changu kilirudisha kumbukumbu zote nzuri ambazo niliishi na mke wangu pale nyumbani. Mambo yote mema ambayo nilimfanyia na ninayoendelea kumfanyia. Niliumia sana. Nikazitazama picha zetu katika simu kuanzia siku ya harusi, siku mtoto anazaliwa hadi anakuwa pamoja na siku ya ubatizo wake. Niliumia sana. Lisa sio mwanangu? Au amekosea? Nimemchukiza hadi amesema hivyo? Hapana, hapana, hapana. Sitaki kuamini hili. Lisa ni mwanangu. Huyu ni mwanangu. Kwa nini hata Rithan hataki kupokea simu yangu? Nilijiuliza maswali mengi. Kisha nikarudisha simu yangu katika mfuko, nikawasha gari na kuondoka zangu. Safari yangu ilikuwa na nusu kifo nusu hai. Dereva nilikuwa na wenge la pombe pamoja na wenge la kuambiwa mtoto sio wangu. Iliniumiza sana. Mungu akasaidia, nilifanikiwa kufika salama. Nafungua mlango na kuingia ndani. Namkuta mtoto kalala juu ya meza kama ambavyo nilimkuta awali. Kwa hasira nilimpita. Mtoto sio wangu, ni mjali wa nini? Nilijiambia, lakini nafsi yangu ilinisuta. Johnson, bado hujahakikisha kama sio kwako. Kwa nini umpite? Johnson, yule ni mwanao bana. Akili ikabadilisha mawazo kwa mara ya pili. Nilirudi tena hadi alipokuwa mtoto. Nilimtazama kwa kitambo kidogo. Nisiwafiche, mficha uchi huenda asizae. Nami sitaki hili litokee. Ni hivi.
Lisa alikuwa hajafanana na mimi wala mama yake. Mara kadhaa nilikuwa nikimtazama najiuliza amechukua sura ya nani? Ingawa Melanda aliniambia amechukua sura ya babu yake, yani baba yake Melanda aliyekwisha fariki. Kwa hiyo niliamini na kuhisi kuwa amefanana na babu yake kwa 90%. Kwangu hizo 10 zilizobaki ni uongo na kweli. Watu wengi walikuwa wakinitania sina mbegu kali, nikawa nawajibu, mlitaka mtoto wa kike achukue sura ya baba yake kweli? Mwisho aitwe nungunungu. Sikupenda uchonganishi wao. Sikutaka kugombana familia yangu, sababu niliimani kwa namna ambavyo Melanda ananipenda, basi asingeweza kunirushia damu isiyokuwa ya kwangu. Okay. Nilimbeba Lisa hadi kitandani na kumlaza. Nami nilitoka nje kwa ajili ya kumuuliza jirani kama amemwona Melanda. Wamekuja rafiki zake wamemchukua. Kaenda wapi? Sijui, lakini kasema ukirudi umpe mtoto chakula. Jibu kutoka kwa jirani lilikuwa ni hili. Yaani mimi nimpe mtoto chakula, damu sio yangu, halafu nihudumie tena kwa kumpa chakula? Nani angeweza? Wewe ungeweza kufanya hili? Hapana, inahitaji ujasiri sana. Nikasema kama ni hilo, hali imeisha. Niliingia ndani na kwenda kuandaa chakula. Nilipika hadi nilipomaliza. Akili kanijia ya kuweka sumu katika chakula. Hii haikuwa pombe, nilidhamiria kabisa kuondoka na uhai wa yule mtoto. Niliweka sumu, kisha nilienda kumwamsha mtoto kwa ajili ya chakula. Kama umejiandaa kunilaumu kwa maamuzi yangu, we nilaumu tu, lakini usiombe kukute. Huu uamuzi wangu wa kuua hii damu utauona ni uamuzi wa kishujaa kuwahi kutokea katika maisha yako. Hautajilaumu wala kufikiria kama uyachukue maamuzi ama uyaache. Kwangu niliona niko sahihi kabisa. Kumuua mtoto niliona nina haki ya kufanya hivyo, maana mama yake ameniletea ulofalofa. Kabla ya kumpa mtoto chakula, nilimtazama sana kwa muda mrefu hadi chozi likanidondoka. Lisa alikuwa ni mzuri, mwenye sura ya kuvutia. Watu wengi pale mtaani walikuwa wanampenda sana, hata majirani walikuwa wakimchukua na kwenda kucheza naye. Nikaishiwa nguvu ya kufanya kile ambacho nilikuwa nimekusudia. Lisa hakustahiki kifo cha mapema wala kuhukumiwa kwa dhambi ya mama yake iliyotokana na usaliti. Nikafuta chozi huku kijiko kilichojaa chakula mkononi kikitetemeka kila sekunde. Kwa nini naua malaika? Kwa nini nageuka kuwa mkatili kiasi hiki? Lisa amekosea kipi? Yule ni mtoto na hakuna kitu ambacho anakifahamu. Nikajiuliza na kujijibu. Hatimaye nilibadilisha maamuzi. Nilienda kukimwaga kile chakula na kumpikia chakula kingine ambacho alikula. Nikaenda kumlaza, lakini moyoni nilikuwa na rundo la maumivu ambalo sikujua litaisha muda gani ama lini. Usiku mwingine mrefu na mzito ulikuwa ni huu, kwani licha ya kunywa pombe nilitaraji kuwa ningelala kwa raha, lakini mambo hayakuwa hivyo. Bado niligandwa na msongo wa mawazo. Picha, taswira na maswali katika kichwa changu hayakukauka. Nani anaweza kujua ukweli wa hili? Mtoto sio wangu. Sasa ni nani amezaa naye? Ina maana Melanda amekuwa akinisaliti kila kukicha hadi anazaa huko nje. Muda wote sikujua kwamba mtoto ni wa kwangu kweli. Kwa nini? Kichwa kikala maswali yasiyojibika kweli kweli. Nikamtafuta mtu mwingine ambaye angekuwa na ushahidi kuhusu mtoto. Niliona ni mdada wa pale kazini, yani Oprah. Nikajiapiza asubuhi na mapema. Jambo la kwanza lingekuwa ni kwenda kazini kwake. Nikajifunika shuka na kulala zangu. Jua la asubuhi lilipotoa usoni mwangu, ilitua sauti ya Melanda katika masikio yangu akitaka nimfungulie. Alikuwa ndio anarudi kutoka club ambako alikuwa na marafiki zake. Nilienda kufungua mlango. Nilimuona Melanda akiwa na chupa ya pombe mkononi, yani vodka. Alkoholi ilikuwa kama asilimia 45 hivi. Mimi si mlevi wala sijui ile inalewesha kiasi gani, lakini wanaojua kunywa pombe wanakuambia kwamba kiwango hicho cha ulevi ni sawa na bia kama 8 hivi. Vuta picha, mwanamke anywe bia 7. Anakuwaje? Basi ndivyo ilivyokuwa kwa Melanda wangu, ambaye aliniangalia kwa dharau na kuniuliza, "Good boy, umeamkaje? Jana ulienda kwa malaya zako kama kawaida. Mwanaume mdhaifu nisiyekupenda. Nipe talaka yangu. Nipe, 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 nipe talaka yangu. Sitaki kusikia lolote kutoka kwako. Nimekuja kudai talaka yangu. Unanipa au unipi?"
Kalale, nilimwambia Melanda. Mnajua kwa nini Melanda alikuwa anataka sana talaka? Alikuwa akifahamu kwamba endapo tungeachana, basi mali nyingi zingekuwa kwake, kwa sababu hata hii nyumba nilikuwa imeandikisha kwa jina la mtoto wetu. Kigari ambacho nilikuwa nacho pamoja na ile biashara yake ilikuwa katika mikono yake. Hivyo mimi ningedhalilika, nisingekuwa na sehemu ya kwenda. Kwa kifupi, ningekuwa maskini nisiyesimulika. Kama mjuavyo, kanisa haligawi mali wala halijui kuhusu talaka. Lakini vipi upande wa mahakama? Huko ndiko ningechimbika. Hizo mambo za jenda ndo kabisa nisingeona ndani. Masculine feministi wangenihukumu na kuniona mkosaji. Nani angenielewa? Ningesema mali tulichuma pamoja, na pengine kwa jasho langu, maana mimi ndio nilikuwa mzalishaji mkuu pale nyumbani. Hakimu angenielewa ikiwa mwanamke ana nguvu kuliko mwanaume mbele ya serikali? Ningepokonywa na kuanza moja. Sikuwa tayari, licha ya upendo kunizuia pia. Baada ya kubadilisha maamuzi, nilielekea jikoni ambako nilipika na kuweka kila kitu vizuri, kisha nilienda kumwamsha Lisa na kumlisha. Wakati namlisha, Melanda alikuwa amelala sebuleni, maana hata chumbani hakuwa amekwenda. Uwezo huu hakuwa nao. Nilienda kushika simu yake na kupekua. Tulikuwa tunashare password, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kupekua. Ndani kulikuwa na majina ya ajabu ambayo amesevu, mara Rama mkata mkaa, mara dereva taxi mzuri, mara handsome wangu na kadhalika. Majina yote yaliniumiza moyo. Haya majina yote 9, 10 ni hili hapa. Kulikuwa kuna video ambayo ilimuonyesha Melanda akiwa juu ya meza, yani club, anakatika na kucheza, huku wanaume mbalimbali wamemzingira wakimwagia pombe na minoti mbalimbali. Niliumizwa mno na ile video. Machozi ambayo niliyazuia muda mrefu yasidondoke yalidondoka. Why this? Melanda, kwa nini unifanyie hivi? Maumivu yakanisukuma moyoni na nje ya moyo. Nilimtazama, baridi likampiga. Nilienda kuchukua blanketi na kumfunika sawa. Yaani licha ya kuniumiza, kunipa msongo wa mawazo, lakini bado nilikuwa na mapenzi ya dhati kwake. Sikupenda umie. Nadhani nilirogwa. Ikanilazimu nifute zile video pamoja na majina yote ambayo nilikuwa siyaelewi ili niwe na amani ya moyo, japo kwa muda mfupi tu. Nilikaa kwa muda mrefu pale sebuleni huku nikitafakari na ianzaje siku yangu ambayo ilionekana kuwa mbaya. Mambo yalishaharibika, kutoka katika lipstick hadi kuambiwa kwa mtoto sio wangu, kutoka kwenye pole na kazi kipenzi changu hadi kuona mwanamke akiwa juu ya meza akiruka misamba. Inaumiza sana, inaumiza sana, inachoma moyo na inaweza kuua. Nikiwa na tafakari, simu yangu iliita. Rithan ndio alikuwa akipiga, nikapokea. Upo wapi? Aliuliza. Nyumbani. Tunaweza kuonana? Sawa. Nilimwitikia na akaniambia kwamba tukutane Ombo kwa Limboa, ambapo tungezungumza vizuri, maana alikuwa na appointment katika maeneo hayo. Nilienda huku mtoto nikimwacha kwa jirani, nikimwambia kwamba kama Melanda angeamka basi angemchukua. Nikiwa njiani niliwaza kuhusu majibu ya Rithan kwa maswali ambayo ningemuuliza. Niliwaza kuhusu matokeo ya majibu hayo. Yangekuwaje ikiwa nimeshajua ukweli? Ningempenda Melanda ama ningemchukia? Bado nikawa njia panda, lakini nilifanikiwa kufika kwa Limboa na tulikutana katika kafeteria moja. Tukaagiza supu, chai na chapati huku stori zikiendelea. Kwanza samahani kwa kushindwa kupokea simu yako, kwa kushindwa kuthamini ujio wako pale nyumbani. Sikuwa na namna nyingine ya kulinda hasira zako, kujidhuru na kukuheshimu zaidi ya kukupoza kwa namna ile, sababu nilijua ulikuwa na hasira. Rithan aliniambia. Nikawa najiuliza, anaheshimu vipi ikiwa najua ukweli na hakuniambia? Ila watu bana. Hata usijali, tunaweza endelea leo. Akaniambia ndio, na ndio maana nimehitaji mazungumzo na wewe, lakini tafadhali usije kunichukia shemu wangu. Nisamehe sana. Hayo mengine yache, yapo chini ya uvungu wa moyo wangu, na mimi yatima wa mapenzi ya dhati, niko tayari kuhukumiwa. Akaniuliza, lipi lilikuwa lengo la usiku wa jana kuja nyumbani kwangu? Nami nilimsimulia machache kati ya mengi ambayo yalihusu upendo wangu kwa Melanda pamoja na kanuni za damu ambazo zinadai sio za kwangu.
Akaniambia, we, hizo taarifa umezisikia kwa nani? Nikamwambia mke wangu mwenyewe ndiyo shahidi katika hili, amenitamkia mbele yangu. Hapana, haiwezi kuwa kweli Shem, haiwezi na haitakuja tokea bana. Melanda jana alinipigia simu ule muda ambao kabla haujaja, akaniambia aliteleza, lakini nisiongee na wewe, ndio maana nikashindwa kukufungulia, lakini sio kweli kwamba yule mtoto sio wako. Rithan, unanipenda kweli? Unataka niwe na amani? Haki tena Shem, nakupenda. Haitakayetokee eti mtoto asio wa kwako. Tatizo lako umekuwa haumpi uhuru Melanda wa kujivinjari na kina Lucy. Sio watu wa kutembea na Melanda wale. Wale ni washenzi na majinuni kabisa. Watamfundisha nini zaidi ya tabia mbaya? Shemela, unadhani Melanda hajitambui? Ingekuwa kukusaliti angeshafanya hivyo muda tu. Melanda amechafukwa na ile lipstiki. Anafanya kusudi kukukomoa, ila sio kwamba anakwenda anaongea na wanaume wengine au anafanya nao mapenzi. Nao bado Melanda anakuheshimu na upo moyoni mwake. Rithan, mbona amekuwa akibadilika? Anarudi nyumbani saa 6 amelewa. Hajawahi kunywa wala kufanya mambo ya kijinga. Je, na hapo ananichezea? Niamini mimi Shemela, Melanda anakupenda sana. Akikaa na sisi anakusifia. Anasema unamjali, unampikia na hata ni baba bora wa mtoto wake. Maana lazima uhakikishe mtoto amekaa sawa, unamuogesha na kumpa chakula. Sisi ndio marafiki zake, tunatambua lipi analisema kwa kumaanisha na lipi hamaanishi. Kusema ukweli ni kwamba dunia yake ya furaha ipo mikononi mwako. Melanda hachomoi kwako. Ila tu ni hiyo lipstick ya shingoni ilimkera sana. Kama binadamu anachukia na kutamani kulipa kisasi, ila sio kweli kwamba anakusaliti. Kwa nini asifanye hapo kabla? Haujiulizi? Hata hivyo, kitendo cha kumpiga Lucy kilimkera, ndio maana akaona njia pekee ya kukuudhi ni kutumia ulimi wake. Maneno yanauma kuliko meno. Amekuambia mtoto sio wako na umeumia, lakini ukweli sio huo. Mtoto ni wako na kuwa na amani kabisa. Rithan alisisitiza. Pengine ni kweli aliteleza, lakini sio kwa neno nzito kama hili. Hapa sasa hivi nalinda heshima yako kama rafiki wa karibu na mshenga wangu katika hii ndoa, lakini nachoenda kufanya nitakijua mimi. Nipe muda, nitachunguza mwenyewe. Si umeshindwa kusema ukweli? Kila la heri. Sitaki kuonekana mnafiki katika hili. Binafsi naomba niweke hela yangu katika vipimo. Nipo tayari kugharamia pesa yote ili vipimo vya DNA vipite. Rithan naye aliniunga mkono. Swala la vipimo ndilo likawa linafuata mbeleni, tayari kwa kuchukua vinasaba ili kujua kama mtoto ni wa kwangu ama sio wangu. Niliporudi nyumbani, ilikuwa ni tofauti na vile ambavyo nilikuwa nimeacha. Kwanza nyumba ilikuwa safi, kila kitu kilipangwa katika mpangilio mzuri. Kidogo nikaona kama kweli nimeingia katika nyumba yangu ya miezi kadhaa nyuma. Mke wangu alinipokea huku akiwa na furaha. Alinichangamkia kuliko kawaida hadi nikashtuka. Wanaume tunajua jinsi gani mwanamke akiamua kuipamba nyumba. Basi nyumba yangu leo ilipambwa na mwanamke. Kulikoni? Imekuwaje hadi amechangamkia? Tufanye mimi ndio wewe sasa. Ungeshtuka mtu akikuchangamkia kiasi hiki hadi ukajiona tofauti? We, thubutu. Ungeshtuka na ungejiuliza maswali mengi sana. Ndiyo, ungejiuliza. Melanda aliniwekea maji ya kuoga, akaniwekea chakula mezani na hata kupiga stori na mimi tulipiga. Hizi nyakati ndizo zilikuwepo hapo kabla. Tuliishi hivi na nilikuwa nimezimisi sana nyakati hizi. Hatimaye zilirudi bila kutarajia. Baby, aliita akiwa anatazama usoni huku akiremborembua macho. Naam, Melanda. Samahani kwa aliyotokea. Mimi ni mwanadamu. Kuna muda nachukia na kuhisi maamuzi ambayo nayafanya ni sahihi, kumbe sio kweli. Nachokiona kiko sawa kinakuja kuonekana sio sawa na kishatulia.
Yote niliyofanya ilikuwa ni sehemu ya hasira. Nisamehe na sitarudia tena. Melanda alijirudi kwangu. Nifanyaje sasa? Ikiwa nampenda, ikiwa nimpendaye ameniomba msamaha, nimwache apotee mazima? We kuweza? Nilikuwa nateseka kwa ajili yake, na kwa bahati nzuri karudi makosa yake. Sina neno zuri la kukuambia katika ulimwengu ambao nitakufanya utabasamu zaidi ya nakupenda Melanda. Kwako nilikuwa na neno moja tu ambalo ni karibu, neno ambalo sitaki wala sitataka liwe na kinyume chake, yani kwa heri. Sitaki nikuage, ndio maana kila siku napigania penzi hili lidumu. Sitaki kabisa. Najua mume wangu. Melanda aliacha kijiko cha chakula kisha linanyuka na kuja karibu yangu. Akakaa mapajani huku akinipiga busu akinisisitiza. Akaniambia, nimekaa nimewaza, nikasema hakuna mwisho mbaya kama kulipiza kisasi. Nilitaka kulipiza kisasi kutokana na kukuta lipstick katika shingo yako. Kama mwanamke ambaye nampenda mume wangu, lile tukio liliniumiza sana. Nikajaribu kuiga tabia mbaya lakini nilishindwa. Nimeshindwa na sitaki niendelee. Niliona namuingiza hadi mtoto katika vita ya damu, wakati sikupaswa kumfanyia hivyo. Nimegundua kwamba wewe ni mwanaume wa maisha yangu, baba wa wanangu, ambaye unatupenda sana na unapigana kwa niaba yetu. Mwanaume ambaye sitaki kumpoteza daima milele. Karibu tena katika safari hii yenye mapenzi ya dhati. Dereva wa gari letu utakuwa ni wewe. Kwa ufanisi wako na imani utatufikisha salama. Karibu katika moyo wangu. Melanda alinionyesha kile ambacho alikisema kimetoka ndani ya moyo wake. Sikutaka kumpinga, nilikiamini na msamaha wangu kwake ulipita. Tukamaliza kula chakula kisha tukala tena chakula cha pili. Kilikuwa ni kitamu sana chakula hiki. Dunia yangu bila sura yako yenye tabasamu ni sawa na chumba bila taa nyakati za usiku. Melanda, zunguka popote pale duniani, lakini hakuna mwanaume atakayekupenda kwa dhati dhidi yangu. Sijisifii, lakini moyo wangu umekuwa na amani sasa, umekuwa na tabasamu. Nilimwambia wakati nikiwa na furaha na nikiwa nimemshika Melanda. Majira haya ya asubuhi nikiwa namwaga na kwenda kazini. Mwisho wa simulizi yetu kwa siku ya leo ni mwendelezo wa simulizi yetu kwa siku ya kesho. Tujiandae kesho tena tuweze kujua ni yapi yanaendelea kati yangu mimi Johnson pamoja na mke wangu, yaani Melanda, mwanamke nimpendaye, ananifanyia vituko vya kila aina. Leo kajidai amebadilika kutokana na tabia ambayo alikuwa anaifanya ya ulevi pamoja na kujirekodi video akiwa na wanaume wengine na kwenda club. Mwandishi wa simulizi hii ni Sam Dafur. Instagram anapatikana kama Sam Dafur na mimi ni Fadhil Kirundwa. Instagram napatikana kama Fadhil_Kirundwa. Asante mpaka wakati mwingine.